Jamani, ngoja niwaambieni kitu. Unajua, kwa mfano nikirudi kwenye kile ambacho ulichokisema Rita kwamba bwana wewe unapokuwa na mwenzako unataka kujiachia.
Nyie punguzeni ukatili wanaume.
Eh?
Ndio.
Umeshaamka asubuhi, ushamaliza shughuli zako, kuna wakati unataka uvae kijiguo chepesi, hewa ipate kuingia mwilini.
Mwenzangu Dar es Salaam joto.
Haya. Unakaa ukweni. Hicho kiguo chepesi utakivalia?
Nyie
Wewe unataka ukae utupu mbele ya baba mkweo? Maana kutwa mama wajikuta wewe umejigugubika.
mwenzangu.
Haya, unataka pengine saa nyingine hata ukae sebuleni, unataka aje sebuleni baba mkwe kakaa pale?
Yaani napata picha, sijui kwa nini.
Eh? Unataka upandishe miguu juu ya kocha. Haya, unakaaje?
Shoga imenijia picha ya Skola Kisanga mwenzangu, kupenda kuvaa bivibuku mwenzangu kuje.
Haya, Skola Kisanga yule akaolewe, mumewe amchukue akampeleke kwao.
Shoga utaachika, baba mkwe atatia saini talaka.
Eh? Mwanamke anakaa uchi huyu. Eh?
Nyie mimi sitaki.
Mama, kile utakachokifanya jamani, na unajua kuna wengine, kwa mfano Rita juzi ulizungumza kitu kimoja kwamba wewe unaweza kupika ugali kilo 20. Umeona?
Ndio, na ni kweli hata sitani.
Lakini kuna mwingine yeye kwao alivyolelewa hana kwanza huo ubavu wa kupika huo ugali kilo 20 hawezi.
Hajazoea, kazaliwa peke yake.
Hajazoea. Asante. Umenisaidia kazi. Haya, leo umemuoa mama, umempeleka huko kwenu.
Wako 17.
Na tena na tamaduni zetu wenyewe tena tamaduni onevu hizi. Kwa sababu hata ukirejea kwenye maandiko hata hawajaandika eti kwamba ndo mkamano ukiolewa ukawe mtumishi kwenye nyumba ya nanili, kwenye nyumba ya mumeo.
Jamani, haipo hiyo. Mimi ninachojua nitaambatana na huyo mwanamume huyo, tutakuwa mwili mmoja.
Mwanaume utawaacha baba na mama yako, utaambatana na nani?
Ehe, na mkeo.
Kuambatana na maana wewe mwanaume uondoke nyumbani kwenu kapange kawe na mji wako, ule ni mji wa babako sio wa kwako. Haya, sasa wewe niambie, wewe mume wangu utaweka sheria nyumbani kwa babako?
Somo. Unaweza wapi shoga?
Utaanzia wapi kuweka sheria? Na kila siku pale unaonekana mtoto, maana uko kwenu.
Na hapa ndo shoga wangu, kama ndo unafanya kazi luku ikiisha wewe.
Eh?
Maji, bili ya maji Dawasco wewe mkwe. So anajua unafanya kazi mkwe.
Utajijua mwenyewe. Eh?
Nyie, wanaume punguzeni ukatili.
Wanaume mkioa wake zenu, nendeni huko, kapanga hata chumba cha giza, kapanga hata chumba cha 5,000. Tunajua kwamba huo ndio uwezo wako, unajipanga, lakini sio kukaa hiyo tabia ya kuogopa maisha hatutaki. Unataka kuoa, nenda, ondoka kwenu. Maana kuna wako wengine baadhi, si wote, analipiza kisasi kwa sababu kasikia mwanae kaolewa huko afanywa mazonge, basi anaanza kumfanyia mazonge naye mtoto wa watu.
Hasira.
Hasira na amesha kwa ule mkamwana.
Anabwata, anazoza.
Jeuri huyu, mchoyo, tangu kaolewa na mwanangu nakwambia, amfundisha uchoyo tu. Kisa alitaka haya, shoga yangu umetamani. Jana uliniambia unataka kula bamia. Haya mama, uko kwenye familia mama ya watu 20.
Na nilizipika shoga.
Ukijiangalia mfukoni pesa chako 2000. Haya, hilo bamia la 2000 litatosha watu 20?
Shoga, umaskini huu hapa nyonyo, umaskini.
Litatosha. Maana kila utakachokifanya mama lazima utakitoa dosari. Ukitembea kwa buluza miguu, Tena sakafu mama fanya kumaliza, maliza mama, maana mumeo alibeba kiroba cha sumenti, maliza.
Mistaki mie.
Haya ndio upo kwenu mwenzangu, mamako kwa kutumia vitu tena mwanangu kaolewa kule. Nimtumie michele hii tumevuna jamani, labda tumtumie hata dagaa, tumtumie senene.
Shoga.
Haya mama, visenene vile vimefika.
Hawatoshi.
Haya watatosha mama. Senene chakula cha hamu.
Hawatoshi.
Na ukalia chumbani kwako mchoyo.
Hawatoshi. Ndio, inabidi utoe tena mle wote.
Usipopiga story nao jeuri.
Mama yangu, mama yangu, we Mungu nisaidie.
Jamani wanaume, mkioa wake zenu msiwape shida watoto wa watu, msiwafanyie unyanyasaji watoto wa watu.
Siwezi mie.
Oeni wake zenu, katafuteni huko na nyie miji yenu, msikie kwenye miji ya wazazi wenu. Ushaambiwa utaambatana na mkeo. Acheni ubabaifu. Mtoto wa watu huko kaagwa kaolewa, jamani, nenda unakwenda kukaa na mmeo. Matokeo yake anaenda kukaa na baba mkwe na mama mkwe. Anaenda kukaa na shemeji na mawifi.
Jamani.
Na ukute mama wako wengine mama wanaporomosha watoto mpaka uzeeni.
Jamani.
Kwa hiyo unaenda kujikuta mama unaanza kulia mashemeji zako angali wadogo, unafua magwendi ya mashemeji zako.
Kama wanao. Ama bwana huku hawezi, wanajua wewe si una feni.
Acheni. Ndio.
Lala naye huku joto mchukue.
Hebu mchukue na anavyokupenda huyo mama akakubandia mikojo. Hana nipenda hiyo vipi?
Shoga tuondoke, tuondoke.
Ameni, ameni, ameni.
Ai.
Amba bado jamaa muame, muame ondokeni. Acheni babaifu.
Mtoto wa mama mkwe.
Ha?
Mtoto wa mama mkwe za mtoto wako.
Mtoto mama mkwe anakuwa mtoto wako tena.
Anakupenda kama wewe umeweka AC, unapanga boi la juu hao hawana.
Anakupenda shemeji yake.
Laleni naye tu.
Kitu gani? Kitu gani?
Ai. Mimi naitwa Rita Chiwalo, jamani tuonane kesho.
Somo mwenye mwili wake jitu la miraba miwili. Naitwa Yusta Msowoya, Instagram, Facebook, Twitter unanipata Yusta Msowoya la Super Presenter.